Dasha kwa dakika 1 ataweza kutoa dua na kisha atakuwa na dakika zake 20 za kuanzia mada ya leo. Mada ya leo husika ni ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Naam, karibu, chukua nafasi yako kwa dakika hizo 21.
Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Na ya pili ni kutoa salamu kwa wakaaji wa Isiolo, nikianzia na ndugu zangu katika imani, wale ambao wamebahatika kupata neema ya kuwa Wakristo, niweze kuwapa salamu, amani pamoja na baraka na rehema zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Na wale ambao ni ndugu zetu katika mkono wa kushoto, ambao ni madugu zetu, ni majirani zetu, nilikuwa naendelea na salamu kwa ndugu na marafiki zetu katika mkono wa kushoto ambao ni madugu zetu kiimani. Ni madugu zetu kibinadamu, lakini kiimani ni maadui, si wengine bali ni Waislamu. Niweze kuwatolea salamu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa nafasi niweze kutoa mada, na kabla sijatoa mada niweze kutia dua ili nianze. Na tunaomba. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, wewe muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tumekuja hapa katika mji wa Isiolo kwa ajili ya kufikisha ujumbe wako kwa wakaaji wa mji huu, wakiwemo Waislamu ambao wanahitajika waweze kuokolewa ili wasiangamie, bali waweze kupata uzima wa milele. Tunaponena tunaomba unene wewe, tunapoongea tunaomba uongee wewe, ili waweze kusikia sauti yako ikinena na wao. Tuongoze na umkemee yule mwovu shetani ambaye huharibu na kuleta furugu. Tuwe na amani mpaka mwisho, kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amen.
Sasa nadhani ya kwamba mkutano huu ni mkutano wa mjadala. Hebu nipe Qur'ani 16:125 kwanza.
16:125.
Nadhani ya kwamba Waislamu wamesoma Qur'an na wameanza kuelewa. Zamani walikuwa hawaelewi Qur'an, lakini sasa naona Waislamu wameanza kuelewa Qur'ani. Hebu soma andiko hilo,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
tupe habari.
Waite watu katika njia ya Mola wako
Aha. Hapa Qur'ani inasema Waislamu wawaite watu katika njia ya Mola wao kwanza watumie hekima na watumie mawaidha mema.
kwa hekma na mawaidha mema, na ujadiliane nao
Kwanza Waislamu wanaambiwa watuite tujadiliane nao.
kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Safi, ndiyo. Kwa hivyo nadhani ya kwamba Waislamu wametuita tujadiliane nao kwa namna iliyo bora, si kututukana au kutukana dini yetu. Hiyo nafikiri hiyo ndiyo sababu ya mkutano huu. Andiko hilo bado liko ndani ya mada ya leo. Mada ya leo tunazungumzia dini ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna shida ambayo iko katika miongoni mwa wanadamu. Wanadamu wameacha lugha zao wakaanza kuongea lugha zingine.
Na wanapoongea lugha zingine wanakosa kuelewa kile wanachokimaanisha. Leo watu wanatamka jina dini, lakini ukiwauliza maana ya dini ama dini ni nini, hawajui, kwa sababu wamezaliwa wakaambiwa dini, dini, dini. Sasa leo nataka niweze kuelezea ndani ya vitabu hili neno dini lina maana gani, ili niweze kuendelea kuwafundisha Wakristo na Waislamu wasiojua dini ya Mungu ni gani. Msomaji, hebu kwanza nipe Qurani 3 mstari wa 99.
3:99 kitabu ni cha Qur'ani.
Inaitwa Suratul Imran. Aha.
Sema, enyi mliopewa kitabu,
Ndio. Wale ambao walipewa kitabu.
Kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Aha. Hapa Qurani inasema watu wa kitabu wanawazuilia watu na njia dini. Kwa hivyo dini ni lugha ya Kiarabu. Inapotoka Kiarabu inaingia Kiswahili, haitwi dini, inaitwa njia. Ndio katika hiyo Qurani tumesoma Qurani hiyo 16:125 ikasema Waislamu wawaite watu katika njia ya Mola wao. Hiyo njia ndiyo dini. Kwa hivyo dini ni njia. Hiyo ndio ile kitu ambayo nataka msikilizaji kwanza aelewe. Dini ni njia. Lakini kwa sababu tunasoma vitabu na lazima tuwaheshimu wanachuoni na wasomi katika dini, lazima tuwaheshimu. Ndani ya Uislamu kuna wanachuoni ambao wanakubalika na dini, wametafsiri Qur'ani kutoka kwenye Kiarabu wakatafsiri wakapeleka kwenye Kiswahili. Kwa hivyo wale ni wasomi maulamaa ambao wanafaa kuheshimika. Sasa niko na tafsiri inaitwa tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwani. Naomba unipe hiyo 16:125 alafu nisomee commentary. Commentary ni maelezo ya mtafsiri wa Qur'an ambaye ni Muislamu, sio Mkristo. Sasa leo nataka tusome commentary yake ili tujue Waislamu, hii dini yenu tunaweza tukaitegemea ama ni dini ambayo ilitengenezwa alafu mkadanganywa ni ya Mungu. Sasa mmejaa ndani. Soma andiko hiyo.
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia,
Aha. Ndio. Ili andiko linasema Waislamu wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia. Kwa hivyo dini ya Waislamu haikutangulia. Waislamu wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia. Hawa watu wanatumia Biblia. Endelea.
yani Mayahudi na Wakristo.
Nani? Qurani katika maelezo yake inasema hawa watu wa dini zilizotangulia na wanatumia Biblia wanaitwa Wayahudi na Wakristo. Kwa hivyo ina maana dini ambayo Waislamu wako ndani haikutangulia. Swali sasa, kama dini ya Waislamu haikutangulia, inawezaje kuwa ya Mungu wakati haikuwekwa zamani? Kwa hivyo ina maana ni dini ya kutengenezwa, inaitwa man-made religion. Yaani Uislamu ni dini ya kutengenezwa. Tutajua nani aliyeitengeneza, lazima tutajua. Msomaji, kwanza nipe Qurani ya aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, yaani tafsiri ya Farisi, aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya.
Mwalimu,
Unisomee 62 mstari wa 3 hiyo Qurani.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao,
Twende. Walio bado kuungana nao.
nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Kumbe Waislamu walikuja nyuma. Wale waliotangulia ni Wakristo na wanatumia Biblia. Waislamu walikuja nyuma kwa mujibu wa vitabu. Kama hutaki hiyo Qurani uende utupe. Lakini kama hauwezi kuitupa, maana inasema kweli, lazima ukubali hayo maneno. Ukiona mtu ambaye anakataa hiyo maneno ni mwenye hakubaliani na Qur'an. Kwa hivyo kama unataka kubaki na Qur'an yenye imetafsiriwa na wanachuoni katika Uislamu, Lazima hayo maneno uyakubali, na kama unatetea maneno hayo uyatetee kwa hoja. Na hiyo ndio imetutoa Nakuru tukaja Isiolo. Kwa hivyo mimi natumai ya kwamba hawa Waislamu wote wanaonisikiliza hizo Qur'ani tafsiri niliyosoma wanazikubali. Sio mimi nikaandika, mimi nimesoma vile vimeandikwa. Waislamu walikuja nyuma, Wakristo walitangulia. Sasa kama Wakristo walitangulia, inawezekanaje ninyi muwe na dini ya Mungu wakati Wakristo dini yao ilitangulia? Msomaji, sasa naomba unichukulie Biblia ya Kiafrika.
African Bible.
Biblia ya Kiafrika. Maana hapa hakuna kitabu kinakatazwa. Hata kama kuna gazeti itakusaidia kwa mada ya leo, kuja nayo, usikose kuisoma. Nisaidie ukurasa wa 2116 ili tuelewe Uislamu mwenye alianzisha ni nani.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
ndio Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
iliyoanzishwa na Mtume.
Hata ilianzishwa na nani?
Iliyoanzishwa na Mtume.
Hata ilianzishwa na nani?
Iliyoanzishwa na Mtume.
Nani?
Nabii wa Kiarabu.
Anaitwaje?
Muhammadi.
Kumbe Uislamu nani alianzisha?
Muhammadi.
Nani alianzisha Uislamu?
Muhammadi.
Na Qur'ani ni kitabu alichopewa nani?
Muhammadi.
Na Uislamu nani kaanzisha?
Muhammadi.
Kumbe Uislamu umeanzishwa na Muhammadi, ndiyo maana Uislamu unapatikana kwenye Qur'ani ya Muhammadi. Hakuna kitabu kingine kimewahi kutaja Waislamu ama Uislamu kwenye aya, hakuna. Na kama kuna kitabu, Waislamu wanaamini Torati, wanaamini Zaburi, wanaamini Injili. Naomba andiko moja lipatikane leo katika uwanja huu wa Isiolo, ndani ya Torati kumetajwa Uislamu ama Waislamu, kunyesha mvua ya makunguru. Hakuna, kwa sababu Muislamu ama yule aliyeanzisha Uislamu ni Muhammadi. Kwa hivyo Mtume Muhammadi anasema manabii walikuwa Waislamu ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Ibrahimu ni Muislamu. Kwa mujibu wa Qur'ani, Adamu ni Muislamu. Kwa mujibu wa Qur'ani, Musa ni Muislamu. Nje ya Qur'ani, hata kwa historia yenyewe, hayo maneno hakuna. Na kama iko mtoe nionekane muongo. Yaani nyinyi mtabaki na Uislamu Qur'ani, Uislamu Qur'ani. Nje ya Qur'ani Uislamu hamna. Kwa hiyo nasikia hey, Yesu alikuwa Muislamu Qur'ani. Kwani Yesu hana injili yake? Yesu ndani ya injili yake akose kusema mimi ni Muislamu, akuja kusema ndani ya Qur'ani? Hawezi. Hayo ni maneno ya Muhammadi, amewasilimisha manabii wa Mungu waliokufa. Ati akina Ibrahimu ni Waislamu. Huo ni uongo. Huo ni uongo, nasema hapa kama jua linawaka. Huo ni uongo. Na nimesema kwa hoja. Na ili nidhibitike ya kwamba nimedanganya, naomba jina Uislamu kwenye aya, sio kwenye maelezo ya mapadre na wanachuoni. Naomba katika Torati kupatikana jina Uislamu, katika Zaburi kupatikana jina Uislamu, vitabu vilivyotangulia kabla Qur'ani ije, Uislamu upatikane ndani. Tumepata katika vitabu Uislamu ulianzishwa na Muhammadi, kwa hivyo yeye ndiye founder wa Uislamu. Kwa hivyo kama kuna Muislamu wa kwanza, labda awe mke wake. Na ninatoa ushahidi. Nisaidie, kitabu kimeandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, Sheikh Abdalla Farisi. Inaitwa Maisha ya Mtume Muhammadi, ukurasa wa 18. Muislamu wa kwanza ni Bi Hadija.
Inasema
Sio Adam. Nyinyi mnakuja kutuambia hata Adam alikuwa Muislamu. Adamu atoana wapi na Uislamu, ndugu zangu? Adamu hajui Uislamu ndio vitu gani. Soma andiko.
Muislamu wa kwanza kabisa duniani.
Muislamu wa kwanza kabisa Hapa duniani ati ni nani?
Ni mwanamke, ni mwanamke, Bibi Khadija binti Khuwailid,
Anaitwaje? Kumbe Muislamu wa kwanza ni nani?
mwanamke.
Na huyo ndiye alikuwa mke wa kwanza wa Muhammadi, na hakuoa mke mwingine, huyu mke akiwa hai mpaka alipokufa ndio Muhammad akaoa wake wengine. Sasa kwa sababu hiyo naomba niwaonyeshe watu wa Isiolo. Kwanza nimewaambia dini sio kiboksi fulani kama hiki ati kimeubwa kutoka biguni kikashushwa, sio kiboksi. Unajua wanaposoma katika ile Qur'ani 5 mstari wa 3 wanasema leo mumekamilishiwa dini yenu, mumekamilishiwa dini yenu. Hiyo aya kwanza ukiangaliwa mantiki yake, sababu nusuru yake ya kushuka haiongelei Adamu, inaongelea mtume wenu akiwa amesimama Arafa. Kwa hivyo wakati anaposema mumekamilishiwa dini yenu, ni wakati yeye amesimama huko aliyokuwa amesimama huko, ndipo anasema mumekamilishiwa. Kwa hivyo ina maana wakati wa Adamu hakuna Uislamu, wakati wa Musa hakuna Uislamu, mpaka Muhammadi akasimama Arafa akasema leo mumekamilishiwa dini yenu, maana ni yake, ni dini yake bana. Alafu mnakuja hii dini ya Mungu, Korani, Korani, Korani. Mimi hata ukinitolea andiko kwenye Korani Ibrahimu ni Muislamu, mimi siwezi kuona kama kuna kitu umetoa. Ukitaka kubabaisha mimi, toa kwa Torati, Musa ni Muislamu. Leo tuende tukasali na nyinyi kwa msikiti. Lakini mimi kunitolea haya kwenye Qurani wakati mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammadi na Qurani ni yake, wewe unatarajia aseme Ukristo ni dini ya Mungu? Ndio unatarajia? Msomaji, sasa tunaingia kuwafundisha Waislamu ni nini maana ya dini.
Mwalimu,
Kwanza mtume wao anasemaje? Hebu nipe kitabu kinaitwa Maisha
ukweli mwaminifu,
hadithi ya Mtume Muhammadi, ukweli mwaminifu, kitabu cha kwanza na cha pili, ukurasa wa 224 ama 22 hapo.
222,
Hebu angalia pale uniambie kwanza mtume wenu anasema dini ni nini? Unajua kuna watu wanafikiri ati dini ni kama kiboksi fulani. Wewe
224
224 inasemaje?
inasema, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama,
Mtume wenu aliulizwa aje?
je, hivi dini ni nini?
Je, hivi dini ni nini?
Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallama, dini ni tabia nzuri, ni tabia nzuri, ni tabia nzuri.
Akajibu aje? Ni nini? Ate ni nini? Ate ni nini? Hiyo ndio inaitwa nini?
Dini tabia nzuri.
Kumbe dini ni nini? Ni kitabu chetu ama cha Waislamu?
Hii inaitwa As-Sadiqul Amin.
Ni maneno yangu ama ya Muhammadi?
Hii ni maneno ya Muhammadi.
Kwa hivyo tabia ya Yesu, tabia ya Yesu. Ukiwa na tabia ya Yesu, wewe uko ndani ya dini ya kweli. Kwa nini? Tumesoma Qur'ani kasema dini ni njia. Dini ni njia. 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Twende. Mimi ndimi njia, kweli Kwa hivyo ukitaka kuwa kwenye njia ya kweli na ya uzima, lazima uwe na tabia ya nani?
kweli na uzima. Ya Yesu Kristo.
Uwe na tabia ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Kwa sababu Yesu ndiye nini?
Njia ya kweli na uzima.
Na nini? Leo ipatikane andiko kwenye hadithi sahihi ama kwenye hadithi dhaifu. Andiko moja lipatikane leo, Uislamu dini ya kweli na uzima. Unyeshe mvua ya makunguru. Kuna ni Qurani 3:19 ndio mmekariri tu. 3:19 Qurani ndio mmekariri, na maneno yenyewe hata msemaji hamjui ni nani, hata mkaulizwa. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Si ni mtume wenu anapigia debe dini yake? Wewe kuna mahali Mungu anasema dini yangu ni Uislamu? Si utafute andiko lolote Mungu anasema dini yangu ni Uislamu. Halipo na halipatikani, wala mpango wa kupatikana hakuna. Leo tumepata andiko, Yesu anasema mimi ndimi njia, uruke juu uanguke chini. Andiko hilo limesomwa na limekauka. Yesu ni njia, Kweli na uzima, upende usipende. Kwa hivyo Yesu anapokuwa hapa duniani alikuwa anafundisha njia ya Mungu. Yesu mwenyewe. Hizo zinatosha kwanza wewe. Unajua nyinyi wote wa Kikuyu mmepotea njia, nimekuja kuwatafuta. Mwathire dini cia arabu. Aya ni Agikuyu aya morite njira. Aya ni Agikuyu morite njira. Sasa sikia. Sikiliza sasa. Hivyo Yesu ni njia, kweli na uzima. Msomaji, sasa nipe katika Mathayo 4 mstari wa 19 uone Yesu alikuwa anaambia watu wamfuate.
Mwalimu, Mathayo 4:19.
Yesu hajawahi kuambia watu katika Injili atikueni Waislamu, hakuna.
Akawaambia,
Ni vile mtaanza kuunganisha unganisha tu maandiko. Oh, sijui unyenyekevu. Oh, sijui nini. Hiyo tutapambana dakika za huko mwisho mwisho. Hapa lazima kitakuwa patashika, suruali kushanika. Twende vitu.
Akawaambia, nifuateni,
Akawaambiaje? Kumbe Yesu alikuwa anaambia watu wafanyeje?
nifuateni,
Yesu alikuwa anaambia watu wafanyeje?
nifuateni.
Kwa hivyo kuna watu wanafuata nani?
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Kuna watu wanafuata nani? Hao watu wanafuata Yesu ni Waislamu ama ni Wakristo? Qurani 5:47. Tafute tafadhali.
5:47
Wafuasi wa Yesu si Waislamu.
inasema hivi katika 5:47 kitabu ni cha Qur'ani.
Aha. Twende.
Na wahukumu watu wa Injili
Wahukumu watu wa Injili.
kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Kumbe kuna watu wa Injili walioteremshiwa Injili. Tupe habari.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Tuliwaamrisha waliofuata Yesu.
yani watu wa Injili, watu wa Injili, watu wa Injili, wa Kristo, wa Kristo,
Nani? Watu wa nini? Watu wa nani? Wanaitwaje? Wanaitwaje? Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo,
Na Yesu alikuwa anaambia watu nifuate. Kwa hivyo wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
nifuateni, wa Kristo.
Bas, utasikia tena hapa ati oh, walikuwa Waislamu. Tutapatana tu. Unajua mdomo hailipiwi kodi. Tutapatana tu. Msomaji, sasa ili mtu awe mfuasi wa Yesu anatakikana afanye nini ndio awe Mkristo?
Mwalimu,
Kwa maana dini ya Mungu ya kweli ni Yesu Kristo, kufuata mafundisho yake na tabia yake. Tabia ya Yesu ikiwa ndani ya watu, wanakuwa na tabia inaitwa Ukristo. Hiyo ni tabia yao, lakini dini yao inaitwa Kristo. Kwa hivyo, msomaji, naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Warumi 8 mstari wa 9.
Mwalimu, 8:9 kitabu ni cha Warumi.
Manabii wote walikuwa Wakristo. Ndio unaona manabii wote walikuwa wanapakwa mafuta na wanaitwa Masihi, wanaitwa Kristo. Kwa hivyo wafuasi wao walikuwa wanaitwa Wakristo. Muhammad peke yake ndiye hajawahi kutiwa mafuta. Na kama kuna mahali Muhammad alitiwa mafuta, mtoe. Manabii wote walitiwa mafuta ndio wakawa Wakristo. Yaani leo mna kibarua nyinyi Waislamu leo. Hapa Isiolo hapa. Labda umalize mkutano kesho, useme mmepata dharura. Soma andiko ehe.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ndio. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awe yoyote, mtu awe yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Safi. Mtu awaye yoyote, maliza, asipokuwa na Roho wa nani?
wa Kristo, huyo si wake.
Huyo. Kwa hivyo ili uwe Mkristo lazima uwe na Roho wa nani?
Wa Kristo,
Ili uwe Mkristo lazima uwe na Roho wa nani?
wa Kristo.
Swali, manabii wote walikuwa na Roho wa Kristo? Kitabu cha Petero wa kwanza 1:10 hadi 11.
Inasema
Yaani leo tunawaachia nabii moja tu ambaye ni Muislamu, Muhammad. Lakini manabii wote ni Wakristo.
katika habari ya wokovu huo,
Katika habari ya wokovu huo, ate nani?
manabii, manabii, manabii hakuna walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna
Kuna mwenye nabaki? Kuna mwenye nabaki? Maliza. Twende. Twende. Hey. Aha. Maliza. Twende.
Maliza.
Ulioonywa Ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Na nani? Na nani? Kumbe manabii walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo.
Na ukiwa na roho wa Kristo, wewe ni wa nani?
Wewe ni Mkristo.
Basi manabii wote ni wa Kristo. Muhammad peke yake ndiye hana roho wa Kristo. Ndio mko nyinyi ni Waislamu na mnafuata Muhammad aliyeanzisha dini inaitwa Uislamu. Mimi nangoja dakika zijazo kieleweke. Karibu mwenyekiti.
Aya, asante sana. Huyo anaitwa Mchungaji Francis Dacha, na tumemsikia kwa dakika zake 20, na niliwaambia Waislamu mtasikia mambo ambayo pengine hayakuwa ni makusudio ya kusikiza, lakini tuvumilie hivyo hivyo, alafu tuwaaminie walimu wetu. Si tunawaaminia Waislamu? Tuwaachie kiwanja wagaragazane wenyewe. Kwa hivyo namwachia Al-Amir Ustadh Yusuf Wambogo dakika zake 20 amtengeze vilivyo. Naam, karibu.
Shukran. Nahmaduhu wa nasta'inuhu sallu ala rasulul karim. Kwanza naanza kwa kuamkua wote ambao wamebahatika kuwa Waislamu kwa maamkuzi mema yenye amani tena yenye baraka. Maamkuzi ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ama Dasha amezungumza mengi hapa. Waliomsikiza wameona kana kwamba yuna ukweli ndani yake. Hebu Mithali 18:17.
Mithali 18:17.
ndio Safi.
Inasema hivi.
Mimi nilidhani atatuonesha Ukristo ndani ya Biblia. Hajatoa hata mpango wa kupatikana neno Ukristo ndani ya Biblia, hakuna. Yeye ameanza kubandika viraka kwenye nguo mpya. Tutakutegeza saa hii. Teremka chini.
Umesema Mithali 18 17.
17. Ndio.
Inasema vitisho ndio mingi.
Ndio.
Ajitetee kwanza.
Hapa alikuwa anajitetea Bwana Dasha. Ajiteteae kwanza
huonekana kuwa na haki.
Wakati alikuwa akijitetea hapa, watu wameona anajua sana kweli Ukristo ni kweli, anaonekana kuwa ana haki. Teremka chini.
Lakini
lakini
jirani yake jirani yake huja Huja Na kumchunguza.
Bwana Yusufu, Bwana Yusufu na nini? na nini? Ameanza kwa kututafsiria tafsiri ya neno dini. Ametoa 3:99 kwamba dini tafsiri yake ni njia. Akasahau tena, akakumbuka kumbe dini sio lazima dini iwe njia. Dini ina tafsiri nyingi, na ndio akaleta tafsiri nyingine kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba dini ni tabia njema pia. Alafu sasa alipoona kwamba Muhammad amesema dini ni tabia njema, akataka kutumia maneno ya Muhammad kuyapeleka katika Ukristo.
sallallahu alaihi wasallam
Aliyesema dini ni tabia njema ni Muhammad ambaye ni Muislamu. Akataka kurudi katika Ukristo aoneshe ati Ukristo ati ni tabia njema. Wapi? Wapi Ukristo ni tabia njema? Kwanza akasema kwamba Uislamu alianzisha Muhammadi. Hiyo aya hakuna mpango wa kuwepo aya kama hiyo ama andiko kama hilo katika Biblia, hakuna, halitopatikana abadan. Alete andiko ama aya ndani ya Biblia ama Qur'ani aliyeanzisha Uislamu Muhammadi. Hajaleta. Alichotoa, alifanya sarakasi, akaenda katika African Bible akasoma maneno ya Pope Francis, ambaye Pope Francis ndiye anasema Muhammad kaanzisha Uislamu. Tutamwamini Pope?
Mkristo kama yeye.
Pope ana nafasi gani katika Uislamu tumwamini sisi? Ananiangalia kama ni mimi nimefanya Mkristo. Kwa hivyo maneno ya Uislamu kaanzisha Muhammadi sio aya, sio andiko, ni maneno ya Pope. Na kama unataka tuchukue maneno ya watu, mimi namuonya asilete maneno ya watu, kwa Sababu mimi chukua kitabu cha mchungaji Elia, Pastor Mkorofi, angalia ukurasa wa 10, asili ya Ukristo,
Ukurasa wa 10,
wa 11, asili ya Ukristo. Kama ni kuchukua maneno ya watu, sikiliza huyu anasema nini, na ni mchungaji kama yeye.
Asili ya Ukristo wa leo
Asili ya Ukristo wa leo
unatokana na wapagani,
unatokana na wapagani,
yani makafiri wa zamani.
Kumbe Ukristo wa leo unatokana na makafiri wa nini?
Wa zamani.
Sasa tusemeje? Tuite andiko hiyo ama haya?
Hapana.
Ndio nakuonya wewe, usitumie maneno ya watu, yatakupoteza. Kwa sababu tukitumia maneno ya wachungaji kama vile alivyotumia ya Popu, Ukristo unatokana na kina nani?
Makafiri.
Sasa huko usiende kijana.
Na ni Wakristo wawili hawa.
Huyo ni pastor.
Ni pastor huyu.
Anaitwa Pastor Elia. Huko usikimbie. Akaja, Waislamu tumekuja nyuma. Kulikuwa na dini zingine zimetangulia, Uislamu ulikuja nyuma. Akasoma sura Jumua sura ya 62 aya yake ya 3.
62:3 Qur'ani.
Anza 2.
2 inasema,
Alladhi ba'atha fi ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakihim. Teremka chini.
Inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Kumbe Muhammad kabla ya kuja kwa Waislamu sisi kina Wabogo aliletwa kwa wengine wasiojua kusoma,
anayetokana na wao,
aliyetokana nao hao ni Waarabu,
awasomee aya zake,
awasomee aya zake na kuwatakasa,
na kuwatakasa, na kuwafunza kitabu na hekima, na elimu nyinginezo, Na kabla ya haya,
ndio, ndio. na kabla ya Muhammad kuja,
walikuwa katika upotovu ulio dhahiri, Na amemleta,
ndio. na kando na wakati huo amewaleta kwa hao, pia amemleta
kwa wengine, miongoni mwao walio bado kuungana nao.
kwa wengine Kumbe kulikuwa na Waislamu wengine, lakini ameletwa kwa wengine ambao bado hawajaungana na hao Waislamu wengine.
Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
ndio Hao wanazungumzia kina Yusuf Wabogo. Sisi ndio tumekuja nyuma. Muhammad ameletwa kwetu hata kama tulikuwa hatujakuja, lakini alimeletwa kwetu sisi Waislamu ambao tumekuja nyuma, kina Wabogo. Lakini sio kwamba Waislamu wote wamekuja nyuma. Huyu wa wapi?
Wandondori.
Wale Waislamu wanazungumziwa pale ni sisi kina Wabogo ambao tumekuja nyuma. Kuelewa nadhani Kiswahili ndio mtihani Itabidi tuanze A inakaa kibada, B inakaa sidiria, ama
kabisa. inakaa
itabidi tuanze kufundisha Kiswahili hapa
na itakuwa mtihani.
Akasema hakuna mahala Biblia, Taurati, Injili, Zaburi imetaja Uislamu ama Muislamu. Ni kweli si kweli?
Amesema kabisa hivyo.
Si amesema hayo?
Amesema.
Unajua kuna maneno mengine shida ni elimu kusoma. Hakufanya utafiti vizuri. Hebu tuone tafsiri ambayo amependa leo. Tafsiri ya Baruani, Qur'ani 2:132.
2:132.
Ndio.
Qur'ani 2:132.
Ndio.
Nimefika mwalimu.
Inasema nini?
132.
Ndio.
Unajua kuna maneno mengine mwalimu ukizungumza Unachunga, tunaweza sema wewe ni katika ile timu ya Wajackoyah.
unachunga. Ndio.
Na Ibrahimu akawahusia wanawe.
Na Ibrahimu Na Ibrahimu akawahusia wanawe.
Na pia Yakubu.
Na pia Yakubu akatoa wasia kwa watoto wake.
Enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii.
enyi wanangu, Hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii.
Basi msife.
Basi msife.
Ila nanyi mmekuwa Waislamu, wanyenyekevu.
yani Fala tamutuna ila wa antum muslimun. Msife ila mmekuwa kila nani?
Wanyenyekevu.
Ameweka jina wanyenyekevu, ambao ndio tafsiri ya neno gani?
Kabisa. Muislamu, Waislamu
Kwa hivyo Muislamu kwa lugha nyingine anaitwa nani?
mnyenyekevu.
Kwa Kiswahili tumuite
Muislamu
Kiswahili haswa mnyenyekevu.
mnyenyekevu, mnyenyekevu.
Anasema hakuna mahala katika Biblia ametajwa Muislamu ama Uislamu. Shida ni kwamba hakujua tafsiri ya neno Uislamu. Kumbe Muislamu maana yake ni mnyenyekevu. Kweli katika Biblia haijatajwa. Msomaji upo?
Nipo kabisa.
Muislamu mwingine huyo 11:29 Mathayo.
Alafu mwalimu, Biblia nasoma imeandikwa tu na Kiswahili.
Ndio tutaenda hapo.
Inasema
Kwa huyo popu wao ambaye alisoma.
11,
Unajua hatujaelewa dini yake huyu, mara anasoma wa Katoliki. Teremka chini.
jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole, ni mpole na mnyenyekevu, ni mnyenyekevu.
Jitieni nira yangu. Ndio. Ni nani? Na nani? Na nani? Kumbe Yesu ni nani? Kwa lugha nyingine nani?
Muislamu.
Isiwe ni mimi nimebadika. Alisema tutoe hata kwa gazeti. Chukua kitabu cha popu wake hapo, African Bible ambayo ametuintroducea leo. Popu anasema nini? Tafsiri ya neno Uislamu.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Nini? Ehe. Kumbe anayejisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu anakuwa nani?
Anakuwa Muislamu.
Yesu anasema nini? 12:25 kitabu cha Yohana.
12
Mtoe Yesu kwa Uislamu leo unipeleke kanisani.
12 25 inasema yeye aipendaye nafsi yake
25. Ndio. Ehe. Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
ataiangamiza, naye achukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha.
Atafanya nini? Kumbe Yesu anasema nafsi tufanye nini?
Tuisalimishe
Na tumeelezwa kusalimisha maana yake nini?
ni kuwa Muislamu,
Hivyo Yesu anataka kina Dasha wakuwe nini?
Waislamu.
Akasema Uislamu.
Takbir.
Akasema Uislamu ni dini ya kupangwa, ambayo hiyo dini atakuja kutueleza nani alipanga. Sio dini ya Mungu, ni dini ya kutengenezwa. Mlisikia Waislamu? Mlisikia alisema Uislamu ni dini ya kutengenezwa, lakini hakutoa andiko. Alisema ni ya kufanya nini? Sasa tumduge shindano sasa, tumueleze dini gani ya kutengenezwa na kupangwa. Afrika nini? Imprimatur Bible 11:25 kitabu cha
Matendo ya Mitume 11 25, Matendo ni ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Ndio. Alete andiko moja Muhammad kaanzisha Uislamu, asituletee porojo za kina popo hapa. Teremka chini.
Inasema 11:25.
Ndio. Aha.
Inasema hivi mwalimu, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumuona.
Ndio. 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 Twende maelezo yake kwanza.
Maelezo yanasema Wakristo,
Ukisikia watu wanaitwa Wakristo,
maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio.
Hilo ni jina la kupanga,
Hilo jina Wakristo, kumbe jina la kupanga ama la kutengenezwa ni nini?
ni Ukristo.
Takbir. Sialete kama hiyo, asiongee maneno matupu. Atuoneshe katika.
Nimalizie mwalimu.
Ndio.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
Aha. Aha. Kumbe hilo jina walipewa na kina nani?
Mapagani
Ambao kwa jina lingine ni kina nani?
makafiri,
Hivyo makafiri ndio waliwapa jina, waliwapakia jina wakawaita kina nani?
wakawaita Wakristo.
Je, kuna neno Ukristo katika Biblia? Twende katika kitabu cha Pastor Mkorofi ukurasa wa 10.
Ukurasa wa 10.
Aha.
Nimefika mwalimu.
Ndio.
Ni kusoma tu ndio nasubiri nisome.
Aha.
Inasema mwanzo Ukristo.
Inasema nini? Mwanzo wa Ukristo.
Mwanzo wa Ukristo inasema inaaminika kuwa Wakristo ni wafuasi wa Kristo.
Ndio. Aha. Ndio.
Bi maana watu wa Kristo.
Aha. Ndio.
Hiyo ni imani tu, wala haifai kitu,
Hiyo ni imani tu, wala haina faida.
Kwa hakika bila wasiwasi.
Ndio.
Wakristo kama neno moja haiko ndani ya Injili, haiko ndani ya Injili 4 za Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Aha. Ati Aha. Ndio. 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 Kumbe katika Injili hakuna watu wanaitwa lila kila nani?
Wakristo.
Kwa hivyo katika Injili hakuna neno wala
Ukristo Wakristo.
Alafu anatueleza nini huyu? Kumbe na kama ni uongo, akitoa neno wa Kristo katika Injili nne za Yesu, mimi naenda kanisani. Yuko pale pasta. Umejileta mwenyewe, usikimbie. Tuko hapa, usitoroke.
Asijifanye anaumwa na kichwa.
Usijifanye sijui mgonjwa, uanze kuweka zile shindano zenu hapa.
Ati nimechoka na safari.
Tunakutaka hapa hapa.
Umejileta mwenyewe.
Msomaji, anakimbia sana.
Mwalimu
Akasema kwamba Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Mulisikia Waislamu? Mulimsikia huyo?
Kabisa.
Muislamu wa kwanza ni nani?
Ati mwanamke.
Shida ya huyu pasta ni kuelewa, si mbaya. Amesoma lakini hajaweza kulinganisha, hajaelewa ule usomi wake. Unaniona hapa mimi Yusufu wa Bogo ndio Muislamu wa kwanza kwetu. Ni kumaanisha hakuna Waislamu wengine?
Wako wengi,
lakini mimi ni Muislamu wa kwanza kwetu. Kwetu hakuna Muislamu mwingine isipokuwa mimi. Mimi ndio wa kwanza kusilimu katika familia yetu. Kwa hivyo mimi ndio Muislamu wa kwanza kwetu. Inakuwa sasa Muislamu wa kwanza ni mimi, hakuna Muislamu mwingine.
Wamejaa. Takbir!
Pastor haelewi, maskini.
Kama vile kanajikunja.
Msomaji, Hadija wasomi wa sira anasema amesoma sana. Hadija alikuwa ni wa kwanza kusilimu katika wanawake, alikuwa ni Muislamu wa kwanza. Ali bin Abi Talib alikuwa ni Muislamu wa kwanza katika vijana. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Abubakar Siddiq alikuwa ni Muislamu wa kwanza katika wazee. Sasa huyu tutaenda madrasa duksi, fundisho la ustadhi. Maana unanipatia kazi kubwa pasta, naanza kueleza mpaka sira sasa unanipa kibarua. We akasema kwamba ati Uislamu iliposema 5:3, mlimsikia akisema kwamba aliye anayehusiana sababu nuzulu ya Qur'ani 5:3 ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo alijua, lakini hakuweza kumalizia ujuaji wake. Sababu nuzulu ya 5:3 kweli inamuhusu Muhammad, lakini inamuhusu vipi? 5:3 Qur'ani isomwe tuisikie kwa Ndio
leo. nimekamilisheni dini yenu.
Kumbe inamuhusu Muhammad katika kukamilishwa nini?
Kukamilishwa kwa dini ya Uislamu.
Ina maana Uislamu ulikuwepo, lakini ulikuwa hujafanya nini?
Haujakamilika.
Ulikamilika wakati wa nani?
Wa Mtume Muhammad alaihi wasallam.
sallallahu Akasema manabii wote walikuwa Wakristo. Thubutu, lete mmoja nabii aseme mimi ni Mkristo niende kanisani. Nabii mmoja tu atokee, o Musa, mimi Mkristo. Daudi, mimi Mkristo. Atokee nabii moja. Usiongee maneno matupu pa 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 pa. Lete nabii moja Mkristo hapa twende kanisani. Hebu sikiliza kama hii 42:13. Hiyo alivaa miwani ya bao hakuangalia.
42 13 Qur'ani.
13 Qur'ani. Ndio.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, na tuliyokufunulia wewe, na tuliyohusia Ibrahim, Musa, Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikane kwa ajili ya dini.
ndio ndio, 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 Kumbe manabii wote walipewa dini ya nini?
Dini moja.
Alafu mjaja kule atajua kwamba kuna mfaidi anataka kudhibitisha katika Qur'ani. Akiwa hana kitu ya kumfaidi katika Qur'ani, haamini Qur'ani ya Muhammadi. Hiyo Qur'ani ya Muhammadi ametaka Tuambia kwamba ati Yesu, wafuasi wa Yesu ati walikuwa Wakristo. Akasoma 5:47. Hebu msomee 5:14 tuangalie hao. 14 Qur'ani.
5:14 Qur'ani.
Ndio.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
5:14.
Ndio.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, lakini
tulichukua ahadi kwao, wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Kumbe wao ndio wanasemaga wao ni Wakristo. Mungu alichukua ahadi kwao, wakaacha mengi katika yale waliokumbushwa.
Inazidi kusema, hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe.
kwa Wakristo tunajua wenyewe kwa wenyewe wako na nini?
Uadui na bugudha mpaka siku ya Kiyama.
Uadui na bugudha Hawaelewani, hawataelewana mpaka siku ya Kiyama, maana sio dini ya Mungu. Hawawezi kuelewana. Hiyo hakusoma. Alafu alivyomjaja, badala tuoneshe Ukristo ni dini, ametupatia Yohana 14:6. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Hakuna dini duniani inaitwa Yesu. Tusifanye ukora, tusiwaibie hawa watu, tusiwaibe kiroho. Unajua wizi wa kiroho ni hatari. Hakuna dini duniani inaitwa Yesu. Wewe ushawaisikia dini inaitwa Yesu? Hakuna. Wanasemaga sisi ni Wakristo. Wapi Ukristo dini ya Mungu? Wapi Ukristo umetajwa ndani ya Biblia katika maandiko? Msomaji, hiyo hakuna na mpango wa kuwepo hakuna.
Mwalimu,
Akasema anataka andiko moja, Uislamu ni dini ya uzima. Huyu wa wapi? Kwanza tumpe, anasemaga ni vitisho, lakini inatosha. 3:85 Qur'ani.
3:85 Qur'ani inasema,
Ndio. Ukija hapa tuoneshe Ukristo dini, wacha kukimbia huko, alafu tuoneshe nabii mmoja aliyekuwa Mkristo, maana Yesu alikuwa ni Kristo, na Kristo hata Ruto ni Kristo. Leo ujue hata Ruto ni Kristo, ni mtiwa mafuta ili awe mfalme. Teremka chini.
Inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Ndio. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, ndio
basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
ndio So ndugu yangu, tafadhali naomba usikubali kuingia kwa hasara. Karibu kwa Uislamu. Siku zinaenda, shauri yako. Ukifa hivyo hivyo na suti tunakuzika na simu zako mbili na laini kama nne, uende upigage simu huko na walioko huko ndani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislam takbir. Hiyo hata pale sheli hajafika. Waislam takbir. Amefundishwa hajafundishwa? Mjajibu. Amefundishwa hajafundishwa? Na kwa sababu sisi Waislamu ni